Nitamjua, nitamjua.
Marehemu hakuugua maradhi yoyote isipokuwa alipata ajali ya gari mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 2019 huko maeneo ya Kwangwa na kuumia sehemu mbalimbali za mwili wake. Marehemu Zakayo Shida Kasobi alipata matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mara kuanzia tarehe 4 mwezi wa 8 2019 hadi tarehe 5 mwezi wa 8 2019 majira ya saa 9:30 usiku alipopatwa na mauti. Shukrani. Familia ya Bwana Shida Kasobi inatoa shukrani za dhati kwa madaktari wote na wauguzi wote wa hospitali ya mkoa wa Mara kwa ujumla pamoja na wananchi wote kwa ushirikiano wao wa hali na mali katika kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Lakini kazi ya Mola haina makosa.
Kwanza ningependa niwape pole wote waliopatwa na msiba huu na kuondokewa na kaka yetu Kasobi. Goodbyes are not forever. Kwaheri sio ya milele. Goodbyes are not the end. Kwaheri sio za mwisho. They simply mean we will miss you. Inamaanisha kwamba tutakukumbuka sana till the time we meet again, mpaka muda tutakapoonana tena. Very sorry my brother for your brother's death and your family. Pole sana rafiki yetu Baraka pamoja na familia yako kwa kifo cha kaka yako. It's just all the God's wish. Yote ni mipango ya Mungu that everyone and everybody must dead and it is constant.
Kubwa ambacho tunaomba tuendelee kushikamana na maombi kwenye familia hii ambayo imepata msiba mkubwa. Ni msiba ambao kimsingi unaweza ukasononesha takriban kila mwanadamu. Nakumbuka siku ya tukio tukiwa pale wodini emergency, marehemu aliniambia, mwenyekiti, naomba uniombee, lakini kikubwa zaidi naomba umtulize baba yangu. Sasa baada ya kusema hayo, akaniambia naomba mtuombee na muendelee kuwa na mshikamano na ushirikiano ambao umeonyesha tangu haya mambo yalipotokea. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao marehemu hakuniachia tu mimi, isipokuwa wote tulioko mahali hapa.
Kuna watu tangu Jumapili asubuhi, Bwana Shida, watu wameandika mengi, watu wamesema mengi. Leo amefiwa na mwanawe. Hapa sio sehemu tena ya kuanza kuuliza maswali mengine ya hovyo. Jambo kubwa ni kwamba ndugu yangu amefiwa. Ndugu yangu amefiwa na mtoto wake ambaye mimi ni mtoto wangu. Kwa hiyo nimekuja kumzikia ndugu yangu mtoto wake. Kasobi hichi alichofanya inawezekana akatunusuru sisi. Hey, juzi juzi hapa tumetoka Tabora. Mlevi mmoja, sijui mlevi, sijui hana akili, sijui dereva mmoja kaingia barabarani namna ya ajabu kabisa. Ilikuwa sisi wote tungeteketea kwenye ajali ile. Na gari lenyewe vile vile lingeteketea. Kahangaika nalo wewe, tukarudi barabarani, na sio jambo, sio mara ya moja, kila siku tunakumbana na mikasa hiyo. Kwa hiyo ninavyokuambia Shida, usihuzunikie gari. Gari limeteketea, lingekuwa limeshateketea zamani.